Habari wapendwa wangu, na karibu sana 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 kwenye channel hii ya YouTube. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ninakukaribisha sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio unaona hii channel, basi karibu mno. Kama wewe ni mara yako nyingine tena unakuja hapa, tunaendelea kujifunza kwa pamoja, ninakushukuru sana. Asante kwa kuclick na kutazama hii video, itakuwa ni nzuri na nina uhakika kwamba utajifunza kitu kizuri sana. Lakini kabla tujaenda kwenye video, nataka tu nikwambie kwamba video hii imedhaminiwa na vitabu vyangu vitatu ambavyo ni Thubutu Kufanikiwa. Hivi ni vitabu vya ushauri wa maisha: Thubutu Kufanikiwa, Mwanamke wa Thamani na Siri za Kuishi Maisha ya Furaha. Ukihitaji kupata nakala yako, tafadhali piga namba ya simu ambayo nitaacha kwenye description box ili uweze kuagiza vitabu vyako au kitabu chako utakachokuwa umechagua. Vitabu vinapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge TRA. Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja kwenye kuzungumzia kile ambacho nimeandaa kukizungumzia leo, na ninakukaribisha sana. Kwa hiyo wapendwa wangu, leo nataka kuongelea nguvu ya kuto kureact katika vitu ambavyo ni negative. Kwenye maisha ya kila siku tunakutana na mambo mbalimbali ambayo ni negative, au kwa Kiswahili si tuite mambo mabaya. Nimekosa Kiswahili sahihi cha neno react na neno negative. Utanisaidia hapo kwenye comment kuniambia. Kwa hiyo nataka kuongelea nguvu ya kuweza kuto kureact kwenye mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni negative, kwamba mara nyingi watu tunapokutana na vitu vya namna hii, vitu ambavyo vinatukera, vitu ambavyo vinatutia hasira, vitu ambavyo havitufanyi tujisikie vizuri, huwa tunaingia kishawishi kikubwa sana cha kureact, cha kutaka kuonyesha hisia zetu kwamba hatujafurahishwa na kile ambacho kimefanyika dhidi yetu au kimetokea ambacho kinatugusa kwa namna moja au nyingine katika namna ambayo sio nzuri. Huwa tunashawishika sana kutaka kuonyesha kwamba tumekasirika kiasi gani. Lakini niko hapa kukuambia kwamba sio kila kitu ambacho kinahitaji wewe uonyeshe kwamba umekasirika au uonyeshe kwamba hisia zako zimeguswa kiasi gani. Sio kila kitu, kwa sababu unapotoa fursa ya kureact katika kila kitu, utajikuta unaishi maisha ambayo sio ya furaha, utajikuta unaishi maisha ambayo ni ya huzuni, utajikuta ni mtu mwenye hasira kali muda wote, utajikuta hata unashindwa kuwa na mahusiano mazuri na watu wengi, kwa sababu muda wote utakuwa umekasirika, muda wote utakuwa umekwazika, muda wote utakuwa una hisia ambazo ni mbaya. Kwa hiyo hata interactions zako na watu wengine pia hazitokuwa za hali ya chanya, bali zitakuwa za hali ya hasi au hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kupitia hii video nataka tuongelee kuhusiana na faida za kuto kureact kwenye mambo ambayo ni negative na namna ambavyo unaweza ukajitrain wewe mwenyewe kuto kureact kwa vitu ambavyo ni negative. Huwa kuna msemo mmoja ambao unasema mbwa ambaye anasimama na kubwekea kila mtu hawezi kufika katika safari yake. Mbwa ambaye anasimama na kubwekea kila mtu hawezi kufika katika safari yake. Kupitia huo mfano ndivyo hivyo hivyo tuone namna ambavyo kureact kwenye kila kitu ambacho ni negative kutakuletea athari katika maisha yako ya kila siku. Huyu amekutukana mtandaoni, unataka ujibizane naye. Mwingine hana kazi yoyote, kazi yake ni kufrustrate watu mitandaoni, yeye mwenyewe yuko miserable, hajisikii vizuri kuhusu maisha yake. Kwa hiyo na yeye anataka kuwafanya na wengine wasijisikie vizuri. Kwa hiyo na wewe unajikuta umeingia katika ule mtego. Lakini kubwa zaidi, unakuwa umempa nguvu yule mtu ya kukuharibia aidha siku yako, ya kugusa hisia zako na kukufanya ujisikie vibaya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ziko athari nyingi sana za kureact negatively katika kila kitu. Sasa sisi ni binadamu, tumeumbiwa hasira pia, kwamba mtu anapokukosea lazima utafanya nini? Utakasirika. Lakini Tukijifunza emotional intelligence, tutajikuta kwamba tuna uwezo wa kudhibiti hisia zetu, na kuna video ambayo niliifanya hapa ya namna ya kudhibiti hisia hasi. Kama hujaitizama ni vizuri ukaitizama pia. Tukijifunza kudhibiti hisia zetu hasi, tutajikuta hatuwezi kureact kwenye vitu negative kila wakati. Kuna vitu kweli vitatukasirisha, lakini kuna vitu vingine tutajifunza kuvipuuza na kuviacha tu kama hivyo. Mtu amekutukana mtandaoni, unaweza kuamua kumwacha tu. Yaani unaweza ukaamua kwamba simjibu na bado ikawa ni sawa. Mtu amekusingizia kitu ambacho ni cha uongo kabisa, unaweza ukaamua kunyamaza na ukweli ukaja ukajidhihirisha wenyewe baadaye, badala ya kuanza kupambana naye, kutukanana naye na hivi na hivi. Kuna mtu ndani ya familia yenu kazi yake ni kukutafuta ubaya tu siku zote. Ni ndugu yako au ni rafiki yako au ni nani, lakini kazi yake yeye ni kukuchimba na kukutafuta ubaya. Unaweza kabisa ukajifunza kumpuuza, na hiyo ndio njia mojawapo. Jifunze kupuuza baadhi ya mambo. Yaani wewe usiwe kapu la watu kutupia kushindwa kwao maisha, kushindwa kwao kumanage hisia zao, kushindwa kwao kuwa na nidhamu, kushindwa kwao kuwa watu wema. Wewe ukawa ni kapu la kupokea na kulipuka dhidi ya yale ambayo wanakutendea ama wanakufanyia. Kwa sababu mwisho wa siku, niliwahi kusema na ninarudia tena kusema, ni kusudi la kila mwanadamu kuishi maisha ya furaha, kuwa na furaha. Kwa hiyo ukijifunza kudhibiti kuto kureact kwenye kila kitu ambacho ni negative, utajikuta kwamba unaishi maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo ni ya amani, maisha ambayo ni ya furaha, maisha ambayo yana utulivu. Maisha ambayo yana utulivu ni kutokana na kuweza kudhibiti kuto kureact, kudhibiti kureact kwenye mambo ambayo ni negative. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuweza kudhibiti kujidhibiti wewe mwenyewe kureact kwenye vitu negative, tumesema ni kupuuza vitu hivyo vinapojitokeza. Yaani angalia vitu ambavyo vinahitaji reaction yako, sio kila kitu. Wewe sio dampo la hisia hasi, au sio dampo la wewe kureact kwa kila kitu ambacho mtu anaamua kukufanyia. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia katika kuhakikisha kwamba haureact kwenye negativity au unadhibiti kwa kiwango kikubwa kureact kwenye negativity ni kuhakikisha kwamba unatambua kwamba unayo mambo mengine ya muhimu zaidi ya kuyafanyia kazi badala ya kila saa kujibizana na watu ambao unajua kabisa hawako sawa juu ya hilo ambalo wanakushutumu nalo ama vyovyote vile, hawako sawa katika hayo wanayoyasema, hawako sawa katika hilo wanalokusingizia, hawako sawa katika mtazamo wao juu yako wewe. Kwa hiyo unaamua kupuuzia kwanza, lakini kuachilia kuto kujihusisha na jambo hilo, kwa sababu unajua unayo mambo mengine ya muhimu zaidi ya kuyafanya, na kweli unayo, badala ya kukaa unadili na jambo ambalo unaona kabisa halina manufaa yoyote kwenye maisha yako, halina mchango wowote kwenye maisha yako, halikuletei mafanikio ya aina yoyote zaidi ya ghadhabu na hasira. Njia nyingine ya kudhibiti kureact kwenye negativity, ubaya kwenye maisha yako, ni kujua kwamba sio kila mtu atakupenda. Kuna watu wengine wana chuki binafsi. Hilo liko dhahiri. Yaani mtu anakuchukia tu, mtu anakutafutia ubaya tu muda wote, na mtu anayekutafutia ubaya hatokosa kuuona ubaya ndani yako. Kila siku yeye kwa sababu anaangalia ubaya, lazima ataupata tu. Na kwa hivyo ukitambua kwamba kuna watu ambao wana chuki binafsi, kuna watu ambao mioyo yao sio miema, unaweza ukaamua tu kuachilia na kujishughulisha nao, ukawaacha waendelee kujifurahisha kwa hicho wanachokifanya, na wewe ukaamua kujikita katika mambo ambayo unaona yanaleta manufaa katika maisha yako, mambo ya maendeleo, mambo ya mafanikio. Ukaachana na hizo habari nyingine zote na ukajikuta unabaki na amani yako ya moyo, hata pamoja na kwamba unapata mashambulizi, lakini kwa sababu tayari umeshajua Kwamba hauhitaji kujishughulisha na mambo ambayo ni negative kwenye maisha yako. Umeshaamua hivyo na umeamua kushikilia msimamo huo, basi unao uwezo kabisa wa kufanya hivyo na ukajikuta unaishi maisha ambayo ni ya amani sana, kwa kujua kwamba sio kila mtu atakupenda, sio kila mtu ni mwema, sio kila mtu ana nia njema juu ya maisha yako. Na mwisho wa siku utajikuta maisha yako yanaendelea vizuri kabisa na kwa amani, na ukajikuta unaishi maisha ya furaha. Njia nyingine ni ya kutambua kwamba sisi binadamu hatuko wakamilifu. Mimi sio mkamilifu, wewe sio mkamilifu, hata yule ambaye anakufanyia mambo ambayo ni mabaya pia sio mkamilifu. Kwa hiyo ili kuweza kumpuuza vizuri zaidi ni kwa kujua kwamba sisi binadamu sio wakamilifu. Kwa hiyo kama yeye yuko kwenye bidii ya kufanya negativity kwenye maisha yako na wewe unaona kabisa kwamba pengine kuna points fulani fulani za udhaifu ambazo yeye ndo anazitumia, basi unaweza ukalitambua hilo na ukaamua kufanya marekebisho, lakini bila kuwa na umuhimu wowote wa kupambana naye huyo mtu kwa maneno au kwa vitendo ama kwa vyovyote vile. Wewe ukaamua kufanya marekebisho yako. Kama yeye ataendelea, anaweza akaendelea. Kama ataacha, ataacha, lakini wewe unaangalia kwamba hiki ninachosemwa nacho, je, kuna chochote ambacho ninaweza nikakirekebisha kimya kimya bila hata kuwa na ugomvi na mtu, ukajikuta umefanya marekebisho yako na ukajikuta umezidi kuboreka zaidi kwenye maisha yako kutokana na lile baya ambalo lilikusudiwa kukufanya wewe uweze kureact na kuweza kuanza kufanya ugomvi ambao hauna manufaa yoyote katika maisha yako wala hauleti tija yoyote katika maisha yako. Njia nyingine ya kudili na negativity katika maisha yako ni kuhakikisha kwamba unakuwa busy na masuala ambayo ni ya maendeleo. Unajibidiisha katika mambo yako yale ya msingi ambayo yanakuingizia pesa, yanakuletea maendeleo kwenye maisha yako. Ukishaona kwamba unahitaji, yani ukishaona kwamba uko busy na vitu vya msingi, utajikuta baadhi, yani upuuzi mwingi mwingi unaojitokeza hapa katikati, unakuwa hauna hata muda nao wa kusema kwamba utareact ama utaanzisha ugomvi ama utafanya hivi na vile, kutupiana maneno na mambo mengine ambayo ni negative, kwa sababu utajua kabisa kwamba uko busy sana, na vile vile utajua kabisa kwamba unahitaji kuongeza bidii zaidi katika kufanya masuala yako ya maendeleo, na utajua kwamba una malengo yako ambayo unahitaji uyafanikishe. Kwa hiyo focus yako inakuwa ni kwenye yale masuala ambayo ni ya msingi, yale masuala ambayo ni ya maendeleo, yale masuala ambayo yatakuletea kitu ambacho kina tija kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa kuwa busy hivyo utajikuta kwamba, yani kwa kuwa busy na mambo ya maendeleo, utajikuta kwamba hauna muda wa kuweza kushughulika na upuuzi upuuzi mwingine ambao unaweza ukajitokeza hapo katikati na kuanza kukudistract, badala ya kujishughulisha na mambo yako ambayo ni ya maendeleo na ya msingi, ukaanza kushughulika na mambo ambayo ni ya kupoteza muda na watu ambao uelewa wao pengine ni mdogo au vyovyote vile. Kitu cha msingi, kuwa bize, jishughulishe na mambo ya msingi, jishughulishe na mambo ambayo yanaingiza maendeleo katika maisha yako. Vitu ambavyo ni negative most of the time huwa havina mchango wowote chanya katika maisha yetu. Kwa hiyo mtu ukishatambua hivyo, ni vyema ukaamua kujiweka kando. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia sana katika kudili na mambo ambayo ni negative, either iwe ni nyumbani kwako ama iwe ni kazini ama ni popote pale, ni kujua kwamba haya mambo hayana, yani hayakai milele, yana muda. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanyiwa uonevu wa aina fulani, unaweza kuwa unanyanyasika kwa namna fulani, yani vitu fulani ambavyo ni negative vya kukushusha. Lakini ukiamua kuvaa ujasiri, ukaamua kuvaa na uvumilivu, kwa kujua kabisa kwamba haya mambo hayana, yani yana mwisho, sorry, yana mwisho, hayakai, hayatoendelea milele, basi utajikuta unapata nguvu za kuweza kuyaignore, kuyapuuza na kujikuta kwamba siku kweli zinasogea, wewe unapata amani hata pamoja katika mazingira hayo, lakini unapata amani, na vile vile mwisho wa siku unajikuta kweli lile jambo Sorry, unajikuta kweli lile jambo limeweza kufikia mwisho. Kile kitu negative, ule ubaya unajikuta kweli umefika mwisho. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa unaingia tena kwenye experience nyingine, mazingira mengine ambayo yanakuwa ni ya amani na utulivu zaidi, na hii inabaki tu kuwa ni historia. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia kudili na negativity katika namna ya utulivu na ambayo itakuacha na amani na furaha ni kusamehe. Samehe watu ambao wanafanya mambo ambayo ni mabaya katika maisha yako, kwa sababu kama nilivyosema, sisi wanadamu hatujakamilika, kila mtu na mapungufu yake. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu anafanya mambo fulani ambayo unajiuliza kwa nini anafanya hivi, lakini ni kutokana na magumu na yeye katika nafsi yake ambayo anayapitia, ameshindwa namna sahihi ya kuweza kudili nayo hayo mambo. Kwa hiyo anayatoa kwa namna ya kuumiza wengine, kuwashusha wengine, kuwashushia thamani, kuwakosea heshima wengine na kadhalika. Kwa hivyo ukijifunza kusamehe, basi utaona kwamba unapata wepesi katika kushughulika na mambo ambayo ya ubaya yanayofanywa katika maisha yako kwa namna moja au nyingine. Namna nyingine ni kutambua kwamba haya masuala negative hayana thamani katika maisha yako. Ukatambua, lakini pia ukakubali kwamba hayana thamani, na ukajifunza kwamba kitu chochote ambacho hakiingizi thamani katika maisha yako, basi unatakiwa kukiweka kando na kuachana nacho. Kwa hiyo ni kudevelop tabia ya kuto kushughulika na mambo ambayo hayana thamani au hayaleti thamani katika maisha yako. Yaani usijenge interest ya kutaka kupambana wakati wote, kwa sababu haikusaidii kitu. Lakini ukijenga interest ya kusema kwamba hili jambo halina thamani wala halileti tija kwenye maisha yangu, kwa hivyo naamua kuachana nalo, basi utajikuta kwamba ni rahisi sana kuweza kudili na negativity. Unaamua kuweka pembeni. Ni kitu ambacho sio chepesi, kinahitaji training na kinahitaji kujitrain kila wakati. Na njia mojawapo ya kujitrain ni pale ambapo kinatokea kitu ambacho ni negative kwenye maisha yako. Hebu badala ya kukurupuka pale pale kureact, nyamaza kimya kidogo, hata kama ni kwa dakika chache, hata kama ni kwa saa moja mawili, yani usilifanyie kazi jambo lile. Utajikuta ile hasira ya haraka haraka ya kureact inatulia, alafu unaanza kufikiria kwa akili ambayo iko sawa, na mwisho wa siku unaona hili jambo is not worth it, halina thamani ya mimi kureact kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo naliweka pembeni, naendelea na mambo yangu na nitajua namna sahihi ya kuweza kudili nalo, lakini katika namna ambayo ni ya utulivu na ambayo itaniacha mimi nikiwa na amani. Ni matumaini yangu kwamba video hii imekufanya uweze kujifunza jambo la thamani linalohusiana na maisha, na kwamba kuna kitu kizuri ambacho ukiamua kuyafanyia kazi haya niliyoyasema kitaweza kujitokeza katika maisha yako, na hilo ambalo ndilo ambalo ni lengo langu katika kufanya hizi videos na kuwashirikisha nyinyi kupitia hapa YouTube. Asante sana wewe ambaye umetizama video hii mpaka hapa mwisho. Naomba uipe hii video like, uipe comment, nieleze mawazo yako hapo kwenye comment, lakini vile vile na kuomba usubscribe kwenye hii channel na uweke notifications on ili kila ninapoposti video basi uweze kuipata kwa wakati na tuendelee kujifunza kwa pamoja. Mpaka kwenye video nyingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio.